Barabara ya kuelekea KCMC, basi ndipo ambapo unapatikana uwanja huu na chuo hiki, uwanja ukiwa ndani ya chuo. Mbaraka Rashidi akiwa katikati pale kusubiria ikiwa kadha Bakari, kijana ambaye ni mchezo wake wa pili anashiriki huu, na ni picha ile wakiwa na t-shirt ile wakiwa wanapiga kura ile ya turufu na t-shirt ile ya kumtakia afya njema Gerard Matias Mdam. Malale 50, kocha huyo wa Polisi Tanzania. Kocha kwa upande wa Kagera Sugar ni Francis Baraza. Watu mbalimbali wakipiga nayo picha katika kuhakikisha tu anamtakia kila la kheri. Hapo ni haraka mchezaji ambaye ameumia katika ajali na kuvunjika miguu. Yusuf Mhilu mwenye jezi nambari 26 ndo anaanzisha kabumbu lile, lakini ameanza Polisi, alikuwa amesogelea tu karibu. Polisi Tanzania dhidi ya Kagera Sugar, uwanja wa Ushirika mjini Moshi mkoani Kilimanjaro. Mimi ni Pascal Kabombe. Mwaita tumbukiza ndefu kwa lango la timu ya Polisi kule na gonga kichwa kile, lakini hakina nguvu. Mwalianzi ilikuwa papatu papatu ile tafuta tafuta, rudisha kwa Mwaita Gereza. Mwaita anaitumbukiza ndefu kwa lango la timu ya Polisi kule na gonga kichwa ile, cheza goalkeeper anatoa nje. Kona. Mohamed Yusuf la Kagera Sugar itumbukizwa ndefu ndani huku, anautoa tena nje. Kona nyingine elekeza kwenye lango la timu ya Polisi. Luhende anayetumbukiza ndefu ndani huku, gonga kichwa kile lakini kina nguvu. Edi Chazi Luhende anaitumbukiza ndefu ndani kule, inatolewa nje. Tumbukiza ndefu ndani huku, gonga kichwa kile na kwenda nje. Deus tumbukiza ndefu kubwa na kwenda nje. Inatumbukiza ndefu ndani kule, na udaka ule Ramadhani Chalamanda. Cheza na Mohamed Ali Kasim, anampindua mtu, anataka kupiga chenga ya pili. Wanaotoa nje, atakwenda kurusha Kagera Sugar. Kana ni mzuri zaidi kwenye mipira hivi. Deus kaichapu nzuri ndani kule, kauzuri anakamata goalkeeper Ramadhani Chalamanda. Yahya Mbegu. Mbegu kaiweka ndefu ndani kule kumtafuta Jimmy Shoji ndani ya boksi. Jimmy anaingiza ndani huku, nafasi ile kwa Polisi na anaondosha Mwaita Gereza. Mwalianzi anaitumbukiza ndefu ndani kule, tuliza maridadi na kusukuma ile, mwamuzi ameza filimbi. Ondosha Pato Ngonyani. Anaiongezea ile Salum Ali. Ehe. Deus ingiza ndani kule, tuliza Saliboko. Ameweka tena ndani, nafasi sasa ile kwa Tarik Sefu Kiakala, anaingiza ndani huku. Namna gani nafasi nzuri wanaipoteza ile. Jimmy Shoji kaiweka ndefu ndani kule, namna gani anakaa uzuri, anaokoa mpira ule yako tu, lakini sasa ni mwamuzi wakati aliachana na kucheza cheza ndani, akaamua amue tu kinachotokea ndani. Offside. Kuna Ali Nasoro Idi Ufudu chini yao, hatari na nusu. Ingizwa ndani kule, kamata uzuri golikipa, rudisha tena chini huku, naipata Yaya Mbegu. Mbegu anatumbukiza chini chini kule, Saliboko kwenye boksi, finya mtu, Saliboko cheza na kamata goalkeeper Ramadhani Chalamanda. Kiakala alirudisha ile kwa Mbegu. Mbegu akaicheza ikamkuta Saliboko, akatoka nayo nje, alafu akamkomba mtu kama anakula ugali mlenda hivi, lakini anadhibitiwa bado. Kabumbu iko kwa, anakimbilia sasa Mwalianzi. Mwalianzi na Datus Peter. Imewekwa ndani tena kwa David Luhende, anaingia ndani ya boksi. Luhende anababatiza nini, na kamata goalkeeper Mohamed Yusuf, lakini hata hivyo likumbana ile na Mwaterema, mwambie haikuwa dhamira yake, wakati anataka kudaka akakumbana ile. Akiona Luhende anajaza ndani kule kwa lango la timu ya Polisi Tanzania, na kwa kubwa sana ile inakwenda nje. Deus anaweka kubwa kule, kaa uzuri Ramadhani Chalamanda. Tarik ingiza ndani ile kwa Deus, cheza pasi maridadi ndani kule, atafanya nini? Bado toa tena nje huku kwa Salum Ali Milingi, anaipiga kubwa na kwenda nje ile goal kick. Mwaita imeipiga ndefu ndani ile, imekwenda nje moja kwa moja goal kick. Fudu ingiza ndefu ndani ile, Mwaita Bado inazagazaga Pato Ngonyani. Andika ile babatiza mtu. Amejinyosha kweli kweli ile Mwalianzi. Ameshikwa ile Darwesh Saliboko. Luhende ingiza ndani kwa Mwalianzi. Mwalianzi atumbukiza ndani ile kwa Muhilu ndani ya boksi. Bado wanaondosha Polisi Tanzania. Datus Peter anaiweka ndefu kule, Datus Peter kwenye lango la timu ya Kagera na kwa uzuri anakamata goalkeeper Ramadhani Chalamanda. Mwaterema tegea Muhilu. Muhilu atolewa nje na dakika 45 zimemalizika. Hakuna ambaye ameweza kuona lango la mwingine kuja kujua nani atapata nini. Filimbi yake ikiashiria kwamba ndo tunakwenda kuanza dakika nyingine tena 45 za kipindi cha pili. Uwanja wa Ushirika mjini Moshi mkoani Kilimanjaro ndipo kabumbu linalopigwa hapa kati ya Polisi Tanzania ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Meanza haraka haraka Mwaterema! Hassan Mwaterema wanaenda pembeni kule kwenda kushangilia kupata goli la utangulizi mapema mapema tu, hata dakika moja haijatimia ile ya 46. 46 dakika wanapindua hapa ubao ule, anaweka moja kwa moja nyavuni kwake kwenye nyavu ile ya timu ya Polisi Tanzania. Hassan Mwaterema. Datus Peter na Tarik Seif. Tarik Seif Kiakala ameonekana kuwa na hasira tangu kipindi cha pili kimeanza. Huyu amejitafutia kadi isiyokuwa na lazima. Anaonekana kugombana na mchezaji ambaye yuko bench, Mwaita Gereza yule. Kadi ya njano ikienda kwa Tarik Seif, ambaye zake wasogee mbele zaidi. Piga mpira mkubwa ndani kule, ukamata ule goalkeeper Mohamed Yusuf juu ya vichwa vya wachezaji. Mohamed Al Kasim na Bakari Rashid Hussein ndo anamaliza pale kwenye backline ya Polisi Tanzania. Chezewa ndivyo sivyo ile, amekumbana na Deus Dedit, naye pia akiendelea kupatiwa matibabu, inaonekana kwamba anaweza akaendelea. Anaitumbukiza kule kwenye lango la timu ya Kagera, gonga kichwa kile bado kina mbamba kule na kwenda nje, ni goal kick. Yupo chini Eric Kiaruzi Mopa. Mashabiki wamejitokeza kwa kiasi chake kuja kutazama michezo hii ya mwisho mwisho. Ali Nasroidi kaitumbukiza ndefu kule kwa Mwaterema, anajitangulizia kwa kichwa Hassan Mwaterema. Mwaterema ataka kumchukomba pili, amemweza. Eneo kwa ndani kunatolewa kwa Mwalianzi. Peter Mwalianzi. Hassan Mwaterema tena. Kati wanakaa uzuri. Mbegu yule kaamua kwenda kuweka mambo sawa sawa, na yeye analipa chenga ile. Mbegu anauondosha. Mwachia Mwalianzi ana uchopu ndani huku. Gonga kichwa kile Baraka Yusuf Obeidi na kwenda nje. Ile Mohamed Ali Kasim ameweka ndefu ndani kule kwa Tarik kwenda nje. Mwamuzi anasema ni kona. Amesimama mketo. Mshio tena Deus Dedit. Weka ndefu ndani kule na wai goalkeeper Ramadhani Chalamanda. Polisi Tanzania 0 Kagera Sugar goli 1. Dakika 65 hazipo. Pato Ngonyani anaiweka ndefu ndani kule. Goal kick. Saliboko alisharuka nao wale.
Mwalianzi ndo anapiga. Peter Mwalianzi anatumbukiza ndefu ndani kule, anacheza goalkeeper. Gonga ile Mbaraka anababatiza. Mbaraka Yusuf Abed. Visha mtu kanzu maridadi anaitumbukiza ndefu ndani kwa lango la timu ya Polisi. Gonga kichwa kile Jackson Kiaruzi ule Eric Mwalianzi. Mwamuzi anawapa advantage mpira wanao wao. Ufudu. Kadi ya njano inatoka George Keto akiwaelekeza vijana kwa pembeni kule sasa. Amepumuka kweli kweli kule. Tolewa nje mpira ule. Line 2 anasema hiyo ni goal kick. Yusuf Muhilu. Muhilu anajitangulizia mwenyewe sasa ile pale mchawi mbio. Muhilu kajitangulizia tena nyingine anaingia ndani ya boksi. Yusufu Muhilu, la haula. Kazuri kijana Bakari Rashid Hussein. Ufudu. Mchezo wa ndivyo sivyo. Itafaa zaidi. Ndosha Ramadhani Chalamanda. Mutua kwenda nje. Muhilu amejitangulizia kule maridadi. Natumbukiza ndani kwa lango la timu ya Polisi na Kauzuru anaondosha Polisi Tanzania. Bado pambana pambana Muhilu. Tafuta sehemu ya kupita Muhilu. Gonga Jimmy Shoji Mwaterema. Jackson Kibirige kwenda nje. Ni ya kijana Sadati na nguo anaifinya. Muhilu anaitumbukiza kubwa kwenye lango la timu ya Polisi Tanzania kwa Kauzuru anakamata goalkeeper. Cheza wantu maridadi ile. Deus anaichopa kuingia nao ndani ile kubwa. Mwamuzi anasema free kick elekezwe Polisi. Dala mfuko Mbegu tumbukiza kubwa kwenye lango la timu. Nini? Mwamuzi anasema mpira uelekezwe kwenye lango la timu ya Polisi. Mishoji Mwaisondola anaonekana kwenye bench. Yahya Mbegu. Mbegu nawekwa chini. Mwamuzi anajisachi ile. Kadi ya njano kwa Ali Nasro Idi. Kadi ya njano kwa goalkeeper Ramadhani Chalamanda kwa kuchelewesha kupiga mpira ule. Sasa ndo kwanza kaeka pozi la picha. Sasa ameruhusiwa kupiga, anaingia Abdallah Seseme. Yahya Mbegu anaingiza ndefu ndani huku kwenda nje, ile ni goal kick. Mara Mohamed Ali Kasim ingiza tena ndefu nyingine ndani, anaachiwa goalkeeper Ramadhani Chalamanda, naye kama kawaida anapoteza poteza kama hutaki vile. Lazima uwe na mbwembwe kidogo. Amba kile aondosha. Naam. Kabumbu likimalizika, kijana Datus Peter ambaye alikuwa anakula mbavu ile ya kulia, Mohamed Rashid Mo ambaye ameingia tu na kabumbu kumalizika, kocha wake anamwambia usijali, ndio kabumbu lilivyo.